Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na Alikiba na Diamond. Wengi wamekuwa wakijiuliza nani ni msanii namba moja, lakini pia kila mtu amekuwa akitoa jibu lake kulingana na vile ambavyo yanavyoufahamu muziki. Sasa producer huyu Bob Manecky naye amekuja na kuweka wazi kuhusiana na Alikiba na Diamond. Yeye anasema leo anatoa darasa huru kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond, lakini pia na fact reviews zake kuhusiana na wasanii hao. Sasa Bob Manecky kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza hivi. Tuanzie na Alikiba. Alikiba ameanza Bongo Flava au ameanza muziki mwaka 2004 na ameweza kusustain kwa muda mrefu sana. Ni strong vocalist, performer na writer, na mara nyingi amebase zaidi kwenye muziki wenye hisia unaodumu kwa muda mrefu. Pia ameinvest sana kwenye live performance, akijenga experience ya kusikiliza na kuimba live. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Bob Manecky. Lakini pia kwa upande wa Diamond anasema Diamond amejibrandi kama entertainer kamili, vocalist, performer, dancer. Ana nguvu kwenye kutengeneza nyimbo catchy, rahisi kushika na zinazoendana na trend za sasa. Ameinvest sana kwenye video na kwenye shows zenye energy kubwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia yuko strong sana kwenye digital na social media, kitu kinachomfanya awe karibu zaidi na audience yake. Ukiangalia kwa ujumla, kila mmoja anamzidi mwenzake kwenye maeneo tofauti na wote wamefanikiwa kwa njia zao, lakini muhimu zaidi, ushindani wao ndio umewafanya wabaki juu. Bila ushindani hakuna growth. Ndio maana Diamond na Alikiba wameendelea kusukumana na kuweka kiwango cha juu kwenye game. Mfano hai, Marioo ni msanii mkubwa na ameendelea kutoa hits mfululizo hasa kipindi cha karibu. Ukiangalia mwaka jana mpaka sasa ana consistency kubwa ya hits. Tofauti yake kubwa ni kwamba hana mpinzani wa moja kwa moja, na hapo ndipo discussion inakuwa ngumu. Kwa sasa ukimlinganisha na Diamond, watu wanaona kama unamdharau Diamond. Ukimlinganisha na Alikiba, watu wanaona kama unamdharau Alikiba, lakini ukweli ni kwamba kwenye upande wa hit za karibuni Marioo yuko vizuri sana. Sasa hapa nadhani Bob Manecky watu wengi walikuwa wakitegemea kuwa watamsikia ama ataenda kuzungumza moja kwa moja kuwa ni nani ambaye ni msanii namba moja, kwa sababu hii nimekuwa nikiona sana kwenye mitandao ya kijamii. Nilimwona pia mwigizaji wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania, Gabo Zigamba, yeye alienda direct akasema msanii namba moja kwa Tanzania ni Alikiba, na akazungumza kwa upande wake kuwa Alikiba ni msanii namba moja kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo I was expecting kwa Bob Manecky kuwa Alikiba ama Diamond ndiye msanii namba moja, lakini yeye hajasema hivyo. Yeye ametolea kwa fact, na kwa maana hii ya Bob Manecky ni kwamba hakuna msanii namba moja, bali hawa kuna sehemu wamezidiana. Yani Alikiba kuna sehemu amemzidi Diamond parefu sana, lakini pia Diamond kuna sehemu amemzidi Alikiba parefu sana. Kwa hiyo kwa maana hii hakuna msanii ambaye tunaweza tukasema huyu ni namba moja kwa sababu ya ile gap ambayo wenyewe kwa wenyewe wanayo. Sijui unaelewa vizuri. Na hapo kuna shabiki alienda akamuuliza swali Bob Manecky. Shabiki aliuliza hivi, alisema hivi, mimi nimekuelewa Bob Manecky, but swali, kwa nini msanii akiibuka akawa mkali obvious atalinganishwa na Diamond among all of them? Kwa nini ni Diamond 2 versus all others? Ikikupendeza tupe darasa huru on that. Bob Manecky akaenda akamjibu, swali zuri. Kuna kitu kinaitwa comparison, kupewa sifa ya kuwa mkali it means umefanya zaidi ya mtu fulani, kwa sababu Diamond ni msanii aliyepiga hatua kubwa zaidi, so we compare msanii mkali na msanii aliyekuwa top currently. Kama ingekuwa ni Harmonize ndio yupo juu, tungekuwa tunaangalia value yake na msanii mpya. Kwa jibu hili la Bob Manecky unapata jibu. Tukirudi pale kwa Harmonize na Diamond na Alikiba, who is on top au nani namba moja, unapata jibu kuwa Diamond ndio namba moja kwa hili jibu ambalo Bob Manecky amelijibu hapa, kwa sababu shabiki ameuliza kwa nini wasanii wanaofanya vizuri all obvious lazima watalinganishwa ama watapambanishwa na Diamond. Bob Manecky akaja akajibu vizuri, kupewa sifa You understand? Kupewa sifa ya kuwa mkali it means umefanya zaidi ya mtu fulani. Kwa sasa Diamond ndio msanii aliyepiga hatua kubwa zaidi. So we compare msanii mkali na msanii aliyekuwa top talent. Na kwa sasa Diamond he is on top. Kwa maana hii Diamond ndo msanii namba moja. Sasa hapa Bob Manecky asije akaruka kwa sababu ya hiki ambacho yeye amekiandika. Mimi ndivyo ambavyo nimemuelewa. Wewe ambaye unatazama sasa hivi, unadhani msanii namba moja kwa Tanzania ni nani? Na kuachia hili swali tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia sikuachii swali bila kukupa mchongo, kwa sababu naamini unahitaji pesa na una ndoto pia kumiliki magari. Kama wewe ni mcheza mtoa mkeka mara nyingi zaidi, unaweza kujishindia gari aina ya ST kupitia pmbet.co.tz, lakini pia kama mcheza games kupitia Royal Win unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier na J2. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Bye bye.